Katika maisha. Inawezekana Mungu amekupa funguo uwafungulie watu wengine. Mungu amekupa zawadi, inawezekana wewe ukawa ni mwajiri katika ofisi fulani. Inawezekana Mungu amekupa ufunguo uwafungulie wengine wahitaji katika maisha. Majivuno ya nini? Utengano wa nini? Ubaguzi wa nini? Hebu wafungulie watu wengine katika maisha yetu. Mtu huyu mdogo ambaye unamdhalau, mtu huyu mdogo ambaye unamtenga, mtu huyu mdogo ambaye unadhani kwamba ana thamani katika maisha yako, ndiye atakayechimba kaburi lako, ndiye atakayekusaidia katika shida. Ubaguzi wa nini? Hebu tumheshimu kila mtu kwa nafasi yake, si kwa sababu ya udogo wake, si kwa sababu ya umaskini wake. Mheshimu mtu kwa sababu ameumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Na sisi Wakristo tu wamoja kwa ubatizo, ndicho ambacho anakisema Yakobo kwa watu wote. Utengano wa nini? Majivuno ya nini? Siku moja nilipokuwa likizo nyumbani, nilipata bahati siku moja ya kusafiri na padre mwenzangu. Lakini nadhani mnaona jinsi nilivyo, Si rahisi kwa mtu kunitambua. Basi tukawa tumeenda sehemu na padre mwenzangu. Tulipofika kule ambako tulielekea parokiani, tulipokelewa na katekista. Tulikuwa tumevaa nguo za kawaida. Lakini basi yule katekista akatupokea. Alipotupokea, kwa kuwa anamfahamu yule padre ambaye tulikuwa tumesafiri naye, tumeenda naye, kwa kweli alimpokea vizuri sana. Alimpokea vizuri sana, akamkaribisha. Maanake alitukaribisha sote, lakini alimpa thamani kubwa sana yule padre. Na mimi nafikiri alidhani labda ni mtumishi tu wa altareni. Lakini baadaye hata katika huduma ambayo aliitoa, unaona kabisa, yani nilionekana kama ni mtu ambaye sina thamani. Baadaye padre akamwambia hata huyu pia ni father. Basi yule katekista ghafla ni kama akachanganyikiwa, baba karibu, karibu sana baba. Ubaguzi wa nini? Mgao wa thamani wa nini? Hebu mheshimu kila mtu, si kwa sababu ni padre, si kwa sababu ni tajiri, si kwa sababu ana thamani sana. Mpe thamani kila mtu. Na ndio maana sisi sote ni Wakristo kwa ubatizo. Maana yake pale ambapo tunajisahau, Kristo anatualika tuweze kupendana.
Chuo cha Afya cha Goldsil Singida kinakutangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya cheti na diploma katika kozi ya famasi na udaktari kwa mwaka wa masomo 2021-2022. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba HAS mkwaju 224P. Mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo kemia na biolojia kwa kozi ya famasi, na kwa kozi ya utabibu mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Pia chuo kinapokea wanafunzi wanaotaka kuhamia kuanzia mwaka wa kwanza hadi wa tatu. Fomu za maombi zinapatikana kwenye tovuti ya chuo www.gsmcs.ac.tz.